Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Habari ambazo zimetufikia hivi punde ni habari ambazo zinatokea kule nchini CONGO, ambapo unaambiwa mgonjwa wa kwanza afariki dunia akiwa ni mgonjwa ambaye ana status ya hali ya juu zaidi. Wakati dunia ikihangaika kuangalia ni kwa namna gani ambavyo inaweza ikajinasua kwenye hili janga, tumekuwa tukizipokea taarifa nyingi hapa HB Media, taarifa za vifo vya watu ambao wamekuwa na nguvu na mapinduzi makubwa sana kwenye maisha kuanzia ndugu zao, lakini pia kwenye maisha kuanzia taifa zima na kwenye maisha ya ulimwengu wote ambao tumejaaliwa kuwa nao. Sasa hivi unavyonisikia, nimezipokea taarifa hizi kwa masikitiko sana, taarifa za aliyekuwa rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya CONGO, Jacques Joachim Yhombi Opango, ambaye amefariki dunia muda mfupi ambao umepita akiwa na umri wa miaka ipatayo 81. Kifo chake kimemkuta akiwa nchini Ufaransa, ambapo alikuwa katika mji mkuu ambao unafahamika kwa jina la Paris, Ufaransa, na alikuwa kule kutokana na taratibu ambazo zingine alikuwa anaendesha. Naweza kusema alikuwa anazishughulikia kwa mjibu wa kile ambacho kimekuwa chanzo cha habari makini ambayo imetufikia HBTV. Hata hivyo, unaambiwa kifo ambacho amekipata rais huyo, namzungumzia Jacques Joachim Yhombi Opango, ni kifo ambacho kimetokana na kuathirika na virusi vya CORONA, virusi ambavyo vimeweza kumkumba na kuweza kusababisha umauti wake. Kwa wale ambao labda wangetamani kufahamu ni kwa kipindi gani ambacho rais huyu aliweza kuiongoza CONGO, hali halisi iko hivi. Kuanzia mnamo mwaka 1977 rais huyu Jacques aliweza kupata nafasi ya kuweza kuiongoza nchi ya CONGO mpaka mnamo mwaka 1979, kipindi ambacho alikuwa ametimiza umri wa miaka ipatayo miwili kwenye madaraka hayo. Hata hivyo, taarifa ambazo zimeweza kutufikia HB Media ni kwamba nchini Ufaransa alikuwa yupo kwa ajili ya kuendesha baadhi ya shughuli, lakini pia sehemu ambapo alikuwa anakaa kwa ajili ya kuweza kuendesha miradi, lakini pia taratibu zingine ambazo alikuwa ameziweka yeye na familia yake, bila kusahau taratibu ambazo alikuwa anaziendesha tokea mnamo miaka hiyo ya 1800 na kitu. So hasbiri nilivyoipata hii habari, ningesema wacha nisogeze kwa ajili yenu ili muweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea kutokea nchini CONGO. Lakini pia ningetamani mfahamu ya kwamba virusi vya CORONA vimekuwa ni virusi vilivyoiathiri CONGO kwa kiasi chake. Mpaka sasa hivi unavyonisikia, tumezipokea taarifa kadhaa kutokea nchini humo, taarifa za watu ambao wameshaathirika na virusi hivyo. Lakini tukiachana na nchini CONGO, taarifa hizi zimeenea na kuzagaa kwenye nchi nyingine mbalimbali ambazo zinapatikana barani Afrika, ambako mpaka sasa hivi nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya watu ambao wameathirika na virusi vya CORONA ni nchi ya Afrika Kusini ambayo inafahamika kwa jina la South Africa kwa kizungu zaidi, na hiyo ndo nchi ya kwanza kuweza kuathirika zaidi na virusi hivyo. Hivi karibuni tuliipata taarifa kutoka kwa moja kati ya wanawake mashuhuri kutokea nchini humo, lakini pia mzazi mwenza na mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya kutokea nchini Tanzania. Namzungumzia Nasibu Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz, ambaye aliweza kueleza ni kwa namna gani ambavyo wanaishi maisha ya kifungo, maisha ya kukaa ndani tu, yani quarantine, mara baada ya rais wa nchi hiyo kuweza kutangaza watu wote kuhakikisha kwamba wanajifungia majumbani kwao kwa muda wa kipindi ambacho kilikuwa ni cha wiki 3 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tatizo hili limeondoka. Hata hivyo, pia taarifa zimekuwa ni nyingi ambazo tumezipokea. Kuna taarifa ambazo tumezipata kutokea nchini Kenya Kuhusiana na namna ambavyo uongozi wa Kenya umeweza kutoa amri kwa watu kuhakikisha kwamba wanasalia majumbani kwao na hawajihusishi na makongamano mazito ambayo yanaweza kapelekea watu kujikuta wameambukizwa virusi vinavyosababisha corona ambavyo vimegeuka kuwa tishio nchini Kenya. Hata hivyo, pia tumezipata taarifa zingine kutokea nchini Uganda ambapo tumepata kisa cha watu ambao walikuwa wanaendesha maisha yao mengine katika biashara mbalimbali mjini Kampala, Uganda, ambao wameweza kukatazwa kuendelea na shughuli nzito, shughuli ambazo zinapelekea mikusanyiko kuwa mikubwa zaidi, hatimaye watu wengine kuweza kuyapoteza maisha yao pasipo sababu za msingi. Kwa mujibu wa taarifa ambao tumeipokea, unaambiwa wasanii kutokea nchini humo wameweza kutengeneza nyimbo kadhaa ambazo zinasisitiza watu kusalia majumbani kwao, watu kuhakikisha kwamba wanajikinga na tatizo la virusi hivi ambavyo ni hatari, virusi ambavyo vinaishambulia dunia nzima kwa kasi ya ajabu zaidi. Lakini pia tuna taarifa ambayo tulipokea kutokea nchini Nigeria, taarifa ambayo ilikuwa inaelezea namna ambavyo rais wao pia aliweza kupiga marufuku baadhi ya mazoea ya watu kukusanyika kwenye maeneo kama ya soko, maeneo ya misikitini, maeneo ya makanisani pasipokuwa na ulazima, kwani ni maeneo ambayo yanaweza kusababisha watu kuyapoteza maisha yao haraka sana, kwa sababu unaambiwa palipo na mkusanyiko mkubwa wa watu ndipo ambapo pia kiasi na kasi ya kusambaa kwa virusi hivi inakuwa ikizidi zaidi kujitokeza. HAS Billion nipo hapa kuhakikisha hakuna habari ambayo inakupita, lakini pia nitakujuza update ambazo zitakuwa zinajitokeza Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa haraka haraka naomba nikupeleke nchini Ufaransa ambapo mpaka sasa hivi unavyonisikia nchi hiyo inaongoza kwa kuwa na idadi ya watu wengi ambao wamekumbwa na tatizo hili la virusi vya corona ndani ya muda wa masaa yapatayo 24. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipokea kutoka kwa watu ambao wanaishi nchini Ufaransa, lakini pia kutoka kwenye majarida mbalimbali ambayo yamekuwa yakichapisha habari, unaambiwa nchi hiyo ya Ufaransa imekuwa na idadi kubwa ya watu ambao wamekuwa wakiyapoteza maisha yao kutokana na tatizo hili la corona. Lakini pia juhudi za serikali zimekuwa ni kubwa ambazo zimekuwa zikijitahidi kuhakikisha kwamba wanahakikisha wanasolve hili tatizo na maisha mengine yanaendelea kwa mujibu wa vile ambavyo wao wanahakikisha kwamba wanawahakikishia wananchi wao kuwa kwenye hali ya usalama. Lakini pia kuna habari ambayo tumeipata kutokea nchini Marekani ambapo unaambiwa rais kutokea nchini humo, Rais Donald Trump ameendelea kuhakikisha kwamba usalama wa nchi hiyo unazidi kuwa mkubwa na unaimarika ipasavyo nchini humo. Lakini pia kwa upande wao waliweza kutangaza ya kwamba haruhusiwi mtu yoyote yule kutoka nje ili kuhakikisha kwamba wanaweza kumaintain hali ya usalama nchini mwao. Na kikubwa ama kibaya zaidi ni kwamba nchini Marekani kasi ya virusi kusambaa imekuwa ni kubwa hatari. Watu unaambiwa wanaangamia, virusi vinawateka watu walio wengi kuliko vile ambavyo watu walikuwa wanategemea. Na mpaka sasa hivi unaambiwa nchi ya Marekani ni miongoni mwa nchi ambazo zinaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya watu ambao wameathirika na virusi hivyo, tofauti na vile ambavyo hali ilikuwa. Lakini nchini China wao wakiwa sasa hivi wameshaanza shughuli zao mara baada ya kuweza kudhibiti tatizo ambalo lilikuwa linaendelea nchini mwao. So ni moja kati ya vitu ambavyo nimevipata right now, nikasema wacha nivisogeze kwa ajili yako wewe mwana HAS Billion ambao umekuwa tune in kupitia hapa HBTV. Endelea kutune in ili tuendelee kukujuza pia habari zingine ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike